Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limetoa taarifa ya kuuawa kwa watu wawili wanaume wanaodhaniwa kuwa ni majambazi baada ya kumvamia mfanyabiashara aitwaye Flora Sungura Abdallah muda wa saa 8:45 usiku katika mtaa wa Kabambo wilayani Ilemela. Watu hao wameuawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi waliokuwa wakifanya doria katika maeneo hayo baada ya majambazi hao waliokuwa na silaha ikiwemo bunduki, mapanga na rungu kugoma kujisalimisha na kuamua kuwashambulia wakazi wa mtaa huo na askari waliokuwa doria. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Hii ni News Update Media.
Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 2:45 za usiku huko katika mtaa wa Kabambo ambao upo katika kata ya Kiseke, tarafa ya Ilemela na wilaya ya Ilemela katika mkoa huu wa Mwanza. Watu wawili ambao jinsia yao ni ya kiume ambao wanadhaniwa kuwa ni majambazi. Watu hao walikuwa wamevalia mavazi ya kike kwa lengo la kuficha jinsia na muonekano wao. Watu hao majina na anwani zao hazikuweza kufahamika mara moja. Watu hao waliuawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi waliokuwa wakifanya doria katika maeneo hayo. Ni kwamba baada ya watu hao kuvamia nyumbani kwa mfanyabiashara aitwaye Flora Sungura Abdalla ambaye umri wake ni miaka 42, kabila lake ni Mzigua, mkazi wa mtaa wa Kabambo. Walivamiwa nyumba kwa lengo la kufanya tukio la kihalifu, ambapo walifanikiwa kuingia ndani wakati mfanyabiashara huyo akiwa amefunguliwa gate na familia yake, na wakati huo huyo mfanyabiashara alikuwa akitoka kwenye shughuli zake za kibiashara huko katikati ya jiji la Mwanza. Watu hao ambao walifanikiwa kuingia naye ndani ya gate walikuwa wamebeba silaha, yani bunduki aina ya shotgun moja iliyotengenezwa kienyeji ambayo ilikuwa na risasi mbili, na wengine walikuwa na mapanga mawili na rungu. Ndugu waandishi wa habari, wakazi wa eneo hilo ambapo anakaa yule mfanyabiashara walipoona tukio hilo, wakishirikiana na baadhi ya wanafamilia, waliweza kupiga kelele za kuomba msaada, na taarifa hizo ziliweza kufika kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo hayo. Askari wa jeshi la polisi kwa uharaka walifika eneo la tukio kwa ajili ya kutoa msaada, na mara tu walipofika katika eneo hilo, askari wetu waliwataka watu hao waliokuwa na silaha, mapanga, walikuwa na bunduki, mapanga na marungu kujisalimisha mara moja kwa jeshi la polisi ili waweze kukamatwa. Watu hao wenye silaha waliamua kukaidi amri hiyo ya jeshi la polisi na kutaka kuwadhuru wakazi waliokuwa katika nyumba hiyo pamoja na askari wetu. Kutokana na hali hiyo, ndipo askari wa jeshi la polisi waliweza kufyatua risasi na hivyo kusababisha watu wawili ambao mmoja alishika hiyo bunduki na mwingine akiwa na panga. Watu hao waliweza kujeruhiwa kwa risasi hizo na kusababisha watu hao kupoteza maisha papo hapo. Miili ya watu hao ambayo hata hivyo haijatambuliwa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Bugando ikisubiri utaratibu wa kuweza kutambuliwa na utaratibu wa uchunguzi wa kitaalamu, yani postmortem. Ndugu waandishi wa habari, katika tukio hilo hakuna mali yoyote iliyoibiwa, na maana wahalifu hao hawakufanikiwa kupora kitu chochote.
Ndugu waandishi wa habari, katika tukio hilo silaha aina ya shotgun moja na risasi mbili, mapanga mawili, rungu na begi la mgongoni likiwa na nguo kama suruali, shati, bisibisi na viatu, mali za hao watu tunaowashuku kuwa ni majambazi ziliweza kupatikana. Vielelezo hivyo viliweza kuletwa katika kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Katika tukio hilo pia watu wawili wa jinsia ya kiume ambao walikuwa ni washiriki katika tukio hilo, ambao majina yao pia hayajafahamika, walifanikiwa kutoroka kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Pikipiki hiyo pia namba zake za usajili hazikuweza kufahamika mara moja. Walifanikiwa kutoroka katika eneo hilo la tukio. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendesha msako mkali ili kuhakikisha kwamba tunawatia mbaroni wale watuhumiwa waliokimbia na vielelezo walivyotumia kujaribu kutendea tukio la kihalifu. Lakini sambamba na hilo, msako mkali unaendelea unafanywa na makachero wetu wa jeshi la polisi kuendelea kuwatafuta wahalifu wengine wote waliopanga na kuratibu tukio hilo la kihalifu. Tunafanya hivyo ili kuweza kuwakamata na waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, tukio hili limetokea wakati ambapo hali ya usalama katika mkoa wa Mwanza imeendelea kuwa salama. Hivyo basi, jeshi la polisi tunapenda kutoa wito na tunatoa onyo kali hasa kwa baadhi ya watu wanaopenda kutafuta riziki zao kwa kufanya vitendo vya kihalifu. Pia tunapenda kuwakumbusha kwamba uhalifu haulipi. Ni vema wakajiingiza katika shughuli ambazo ni halali za kujipatia kipato. Katika tukio hili tunapenda kuwakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika jitihada zake za kuwafichua wahalifu na uhalifu, na tunawakumbusha wafanyabiashara kuweka CCTV kamera katika maeneo yao ya kibiashara na majumbani ili waweze kurahisisha jitihada za jeshi la polisi za kuwabaini na kuwadhibiti wahalifu. Narudia tena kusema uhalifu haulipi, na Mwanza si sehemu salama kwa wahalifu wa aina yoyote. Watatafutwa, watadhibitiwa, watakamatwa na watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.